Twende kitabu cha Warumi. Warumi 13. Warumi 13. Anza mstari wa 11.
Naye nasema, naam, tukiujua wakati kwamba
Aha. Ndiyo. Saa. Aha.
saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoamini.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Amina.
Usiku umeendelea sana,
Ndiyo. Na mchana umefanyaje?
mchana umekaribia. Basi tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru.
Ishia. Naam, tukiujua nini?
Wakati
Kwamba saa ya kuamka katika imekwisha.
usingizi.
Ili mtu aamke ni kwamba alikuwa
Amelala.
tumelala tujalala.
Amelala.
Jamani, tumelala tujalala.
Amelala.
Moja ya mambo ambayo shetani atayatumia sana katika siku hizi za mwisho ni usingizi. Vitu gani? Wa kiroho na leo huwa sio kazi kwa Mprotestanti. Unakosa usingizi? Haukosi. Unaweza ukala hata kutwa nzima mchana. Jamani, hiyo ni kwangu tu. Hiyo ni kwangu tu. Si ni kwa wote. Unaweza ukalala kutwa nzima. Nilikuwa naongea na kina Mishaeli kwamba usiku unalala kuanzia saa 2 kuja kushtuka saa 12. Hiyo ni hatari kubwa mno. Yaani saa 2 kushtuka, yani break ya kwanza saa ngapi? Hicho ni kifo. Yaani ni kifo. Yaani hapa usiku hata hujashtuka, hicho ni kifo kikubwa mno. Maana mtunga Zaburi anasema nitakushukuru katikati ya usiku, lakini ile katikati yote inafanyaje? Inapita. Na ni moja ya silaha ambazo shetani anazitumia. Tulisoma kitabu cha Petro wa kwanza 4:7. Kwa maana mwisho wa mambo yote umefanyaje? Umekaribia. Iweni na nini? Na akili, mkeshe katika. Petro wa kwanza 5:8 nasemaje? 5:8 Petro wa kwanza. Imeandikwaje? Muwe na nini? Na kufanyaje? Muwe na kiasi na kukesha. Kwa sababu gani? Mshitaki wenu Ibilisi kama simba analala, anazunguka zunguka akitafuta nani? Mtu ammeze. Kama mnakumbuka tulisoma mapepo ambao wanazunguka kumtafuta mtu. Roho ya unabii inataja idadi yao ni wangapi? 10. Nadhani hatukusoma hapa. Kuna mahali nilipita tulijifunza siku moja mpaka saa 9 usiku. Muda ulikuwa ni mdogo, tukajifunza mpaka saa 9 usiku. Sehemu nyingine tukaenda tukajifunza mpaka saa 10. Nikashangaa na mtumishi mmoja rafiki yangu akawa ananitafuta, alienda mahali kijijini. Sasa yani leo tulikuwa tunakusikia tu. Alijifunza nao mpaka usiku. Kwenda sehemu nyingine anambia yani leo tunakesha. Watu walikuwa tayari wakakesha tena. Na kimsingi mimi niwaambie, usimuonee huruma mhubiri wakati huu. Usiwaonee huruma. Kwa neema ya Bwana sisi tutajitoa kuteseka. Maana leo na Biblia inasema mateso yenu sio nini? Sio bure. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Kitabu gani hicho? Zaburi 128. Kwa hiyo wakakesha pale kijiji kizima, walikusanyika ili kujifunza usiku mzima, akana jifunza. Na ndicho kitu ambacho uzoefu ambao tunauhitaji, ambao tumeona kwamba wengi wetu ni wavivu mno kupata.
Na ndio uzoefu unaohitajika, kukesha katika maombi. Yaani sasa hivi kati ya pepo ambalo ni la kulikemea kwa uchungu kabisa ni nini? Kemea usingizi. Mithali anasemaje kuhusiana na usingizi? Inataja naunganisha na Mithali 19 nadhani, nimesahau tu kidogo. Na ni silaha ambayo shetani ataitumia sana. Lakini tunaambiwa tukiujua wakati kwamba tunaishi wakati gani, tupo katika kipindi gani, tutaona kabisa wakati wa kuamka umekwisha kufanyaje? Kuwadia. Kwa sababu wakati wokovu wetu huu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Tunajua wokovu upo karibu, eh? Jamani, tunajua wokovu upo karibu. Yesu yuko mlangoni. Lakini ili kuona kabisa ile wakati wa kuja kwa Yesu tutafurahia, ni lazima tujifanyaje? Tujiandae. Na moja ya maandalizi ambayo yanahitajika, tumejifunza kwa kiasi kikubwa sana, ni lazima kutafuta kuwa na nini? Kuwa na umoja na Kristo mtu binafsi. Huo umoja hauji tu, ni kupitia maombi. Kupitia nini? Maombi ni kufungua moyo kwa Mungu, kama vile kwa rafiki. Kile kitabu cha Njia Salama, nani anacho? Njia Salama. Njia Salama, jipatie amani moyoni. Kuna mtu anacho? Jipatie amani moyoni ni kibovu kile kitabu. Unajua shetani amepiga vita sana vitabu, kuanzia Biblia amepiga vita sana. Yaani vitabu anavishambulia. Pambano Kuu tunajua, si ndio? Akaleta bandia yake ambayo inaitwa nini? Tumaini Kuu. Tumaini Kuu ni kitabu cha Papa. Ni kitabu cha nani? Naongea kwa ujasiri. Tumaini Kuu ni kitabu cha nani? Sio cha Ellen G. White, sio cha Mungu. Siku tu chukua tu kidogo, yaani fanya tu kidogo. Linganisha Pambano Kuu iliyokuwa nayo na Tumaini Kuu. Utaelewa hicho kitu kwamba kile ni kitabu cha Papa, cha shetani. Yaani kama ukitumii tu kuthibitisha kwamba ni cha uongo. Nilijifunza na watu mahali fulani nikamwambia hicho ni cha kuchomwa moto. Hakihusiani kabisa na mambo ya Mungu. Lakini ni vita ya shetani kuharibu nini? Ujumbe. Kuua nini? Ukweli. Na tunajua hichi kitabu ndicho kinachoelezea msingi mkubwa sana, kinachoelezea maandalizi makubwa sana na kufichua hila nyingi za nani? Za shetani. Na ndio maana moja ya vitabu vimepigwa vita vya Ellen ni hiki. Na Ellen alikaribia kufa si mara ngapi wakati anaandika hichi kitabu. Kuna siku ilikuwa inafika anaandika kurasa hii hichi kitabu siku nzima, yani kinakataa, anaandika kurasa moja tu, Pambano Kuu. Siku zingine anashindwa kabisa kuandika hichi kitabu. Kuna ushuhuda mmoja aliutoa, nadhani upo kwenye kitabu Kesha la Asubuhi Leo na Mungu. Alikabwa na mashetani usiku mzima, maumivu ya usiku mzima mpaka saa 11 asubuhi. Ombi lake alishia kuomba tu, Bwana wewe walijua hili fika. Usiku mzima anakabwa na roho za mashetani. Lakini utajiuliza, mtumishi wa Mungu unakabwa? Mungu anaruhusu hayo ili kufanyaje? Kutuonesha kwamba kama sio ulinzi wake sisi hatupo. Lakini hayo yote anatuonyesha hitaji letu la kuomba, hitaji la kupiga magoti kila siku na kuomba. Kwa sababu gani? Tumaini la Vizazi Vyote. Soma Tumaini la Vizazi Vyote 169. Jamani, kama mnaziandika hizo, ukifika nyumbani anza kuzikariri. Anza kufanyaje? Sisi si ni wana matengenezo? Yaani wana matengenezo ilitakiwa tuwe mbali zaidi kwenye kuishi na maelekezo ya Mungu, tuwe mbali sana. Lakini tunabeba jina la wana matengenezo bila kufanya wana matengenezo. Sisi ni wana matengenezo? Si ni wana matengenezo? Sisi ni wana matengenezo. Lakini matengenezo yataleta uhalisia ikiwa tunafanya nini? So,
Tunatengeneza kwa matendo.
Ehe. Ni siku sawa mtu mmoja akawa ananitafuta anasema, akawa anajifunza somo fulani. Nilizungumzia matengenezo ya afya. Na ilikuwa sio gumu.
Ila kwa sababu tumekaa kwenye giza muda mrefu, ukweli unapokuja kwenye uhalisia wake unaonekana ni mgumu, ila sio mgumu. Yaani maneno ya Mungu ni kama mtunga Zaburi anasema ni kama sega la asali. Asali ni ngumu, ila ni kwa sababu tumekaa kwenye giza muda mrefu, tuko mbali na muda tulio nao sasa hivi sio wa kubembelezana taratibu, kwa sababu tuna muda mdogo. Kwa hiyo ukweli unatakiwa uletwe kwenye uhalisia wake, uhubiriwe kama ilivyo ndani ya Kristo, ili watu wavutwe kuishi maisha ya nini? Ya Kikristo. Kama ni matengenezo yaletwe kwenye uhalisia. Sema kwa kweli, kana najifunza, nasema nimejikaa nimejitafakari, sasa natengeneza nini? Sema Mungu atusaidie, maana ingekuwa tunatengeneza furniture zilikuwa zinaonekana, lakini tunatengeneza nini? Yeremia anajibu, tengenezeni na nini? Mbona mnanong'ona? Tengenezeni. Yeremia 7:3.
7:3.
Ehe, kitabu cha Yeremia 7
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu.
anasemaje? Tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Alafu tukifanya hivyo, yeye atafanyaje?
Nami nitawakilisha ninyi mahali hapa.
We, hapana. Soma vizuri.
Nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Amina. Nitawafanyaje? Ila mpaka tukalishwe mahali hapo, kuna kazi huku nyuma ya kutengeneza nini? Njia na matendo. Na hiyo ndio inayozungumziwa nini? Wana matengenezo. Nasemaje? Desire of Ages. Tumaini la Vizazi Vyote 169.
Aya.
Aya ya pili.
Anasema hivyo, Anasema hivyo ndivyo malaika
Hivyo ndivyo ambavyo. Hivyo ndivyo ambavyo
walivyomlinda Lutu. Hivyo ndivyo malaika walivyomlinda Lutu.
169. 169.
Hivyo ndivyo ambavyo katika zama zote.
169. Kwani yeye anasoma ngapi?
Hivyo ndivyo malaika walivyo.
Aya ya pili. Hiyo ni ya pili. Hebu hesabu ili.
Hivyo ndivyo ambavyo katika zama zote.
Ya pili na tatu ndivyo ambavyo
Hiyo hiyo.
Wewe ulisoma nyingine. Haya, soma.
Hivyo ndivyo katika zama zote malaika wamekuwa wako karibu na wafuasi waaminifu wa Kristo.
Ndiyo.
Jeshi kubwa la mwovu limepangwa dhidi ya wote wanaotaraji kushinda.
Ndiyo.
Lakini Kristo anatutaka tutazame yale yasiyoonekana. Tuone majeshi ya mbinguni ambayo yameweka kambi kuwazunguka wote wampendao Mungu ili kuwaokoa.
Ndiyo.
Kamwe hatutajua hatari, hatari zinazoonekana na zisizoonekana
Kamwe hatutajua nini zinazoonekana na zisizo ambazo tumeepushwa kwa malaika kuingilia kati.
nazo, naam, mpaka tutakapouona uwezo wa Mungu katika nuru ya milele. Hapo ndipo tutakapojua kwamba jamaa yote ya mbinguni ilivutiwa na jamaa ya hapa chini, na wajumbe wale watoka penye kiti cha enzi, watokao katika kiti kile cha enzi, walilinda hatua zetu kila siku.
Watokao kila siku. Kwa hiyo nilikuwa naonesha namna gani Ellen alipotoa ushuhuda, namna alipokabiliana na nguvu za muovu usiku mzima. Anaishia kuomba, Baba wewe alijua ilifika. Kuanzia usiku mpaka saa 11 ndipo anaachiwa. Sasa ndio nikasema kwamba unaweza ukajiuliza, mtumishi wa Mungu tena anakabwa hivyo? Mungu anaruhusu hicho ili kutuonyesha hitaji letu la kufanyaje? La kuomba. Lakini na kuonyesha jinsi muovu anavyopanga kutuangamiza. Yaani shetani hana huruma na mwanadamu. Yeye mpango wake ni kuua tu. Ni kwa kumtumainia Mungu ndipo tunaweza kuwa. Tusome kitabu cha Pambano Kuu. Nilisema nitagusia kidogo kile ambacho rafiki zangu hapo aliulizia kuhusiana na mifumo ambayo inakuja. Muda wetu ni mdogo, ila huu naamini kuna vitu ambavyo vitatusaidia. Bwana akituwezesha kutembea navyo, tutazidi kupiga hatua kumwelekea nani? 439 Pambano Kuu. 439. Hebu soma aya ya pili. 439 aya ile.
Hakuna mtu aliye salama.
Yes, soma hiyo.
Hakuna mtu aliye salama kwa siku moja au kwa saa moja bila kuomba.
Hakuna mtu aliye kwa muda gani au pasipo kufanyaje?
salama kwa siku moja kwa saa moja Bila
Kuomba. Lisali moja linapita sijaomba, sipo salama. Siku moja lakini inawezekanaje siku moja inapita bila kuomba? Yaani kama saa moja tu linapita bila kuomba, hatupo nini?
Salama.
Hatupo salama. Lakini saa ile yenyewe itakuja kuwa kubwa. Itafikia kipindi tunahitajika, kama tunaambia uzoefu wa Enoki utakuwa uzoefu. Enoki ulifikia wakati pumzi yake ilikuwa ni nini? Maombi. Kwa hiyo kila alipokuwa anatembea anaomba mawazoni. Hautapiga magoti kila muda kuomba. Maana ukifanya hivyo utakubidi utembee na magoti kwa kufumba macho. Kwa hiyo ukiwa unatembea unaomba, ukiwa unafanya shughuli zako unaomba, ukiwa uko unapika jikoni unaomba, ukiwa mahali popote unaomba. Wapi? Mawazoni. Na haya ndiyo roho ya unabii inasema, ndipo Mkristo atakapochota nguvu zake. Asili ya nguvu zetu inapatikana kwenye nini? Maombi. Na hakuna mtu atakayekuwa salama kwa risali moja au kwa siku moja pasipo nini? Kwenye maandiko ya awali Ellen akawa anauliza ni kwa nini kunaonekana kuna nguvu kidogo katika Israeli? Akasema ninyi mnauachia kwa upesi mkono wa nani? Mkono wa Bwana. Ni kwa sababu hamuombi, mmeomba kidogo sana. Maombi hasa yanayoelekezwa ni maombi ya faragha ya mtu binafsi na nani? Na Mungu. Kwa sababu imani inayohitajika hasa ni imani binafsi, imani ya mimi pamoja na Mungu. Niliwaambia ile siku ya Sabato iliyopita, hata katika kufanya matengenezo yanaanza na mtu. Yaani usije ukaangalia hapa, mbona hao wazingatii? Kama ni matengenezo ya afya, mbona wote hatuzingatii? Hilo Mungu afanyeje? Haangalii. Ingawaje mataifa yote yatapitwa katika uchunguzi mbele za Mungu, Mungu atachunguza kesi ya kila mmoja kwa ukaribu sana na kwa umakini kwa uchunguzi makini sana, kana kwamba hakuwepo mtu mwingine. Tulisoma.
Ndio.
Ingawaje dunia nzima itapita, watu wote watapita, lakini Mungu atakapomchunguza huyu Ino ni kana kwamba hakuwahi kusimama mbele ya watu. Yaani Mungu hata atambui kama hao wapo. Sio kwamba ajui tu wapo, ila anapomchunguza mtu mmoja ni kama hawa. Lakini tukalinganisha kwamba Mwokozi wetu mpendwa angekuwa tayari kufa hata kama kuna mtu, na vyote tulifanyaje? Tulisoma. Tunakumbuka eh? Kwa hiyo matengenezo yanaanza na mtu. Yaani usisubiri kanisa lote, huo wakati hautakuja kamwe. Nabii wa Mungu kwenye matukio ya siku za mwisho amesema hivyo kwenye ile sura inayozungumzia mvua ya masika. Anasema ikiwa tutasubiria kanisa zima liamke lifanye matengenezo, huo wakati hautakuja kamwe. Ila yanaanza na mtu mmoja yeye binafsi, na ndipo utaona kwamba imani nyingi zimejengwa katika makundi. Kwa anasubiria kanisa zima liamke, ndipo na yeye afanyeje? Afuate. Huo wakati hautakuja. Kwa hiyo wakati huo umeuelewa ukweli, anza kuishi. Dhihaka utakutana nazo, kejeli za kutosha, sio nje, ndani. Jamani, kwenye matengenezo, wana matengenezo wapo, wana kejeli. Wana kejeli ukweli. Hao huwezi ukaficha, wapo. Kwenye kanisa kule wapo. Unakuja kwa ulimwenguni wapo. Na ndani ya wanaodai pia ni wana matengenezo kuna kejeli zipo. Lakini Mungu anasemaje? Usiyaogope maneno yao. Isaya ngapi?
Inasema
Wakati maneno ya dhihaka yanakuja na maneno ya dhihaka za watu wanaodhihaki ukweli wanakuja, Mungu anasema usiyaogope maneno yao na dhihaka zao. 51 hivi ni 51. Hebu 51:11 Isaya 51:11.
51 nao waliokombolewa na Bwana
Ni ngapi hiyo?
51:11.
Hiyo ni hapana, ngoja niangalie tu hapa haraka. Tukishindwa kuiona tutaiona siku nyingine.
12.
Ni 12 eh?
Inasemaje?
Usiyaogope maneno yao na dhihaka zao. Ipo kwenye kitabu cha Isaya hizo 50 50 hapo. Nimesahau tu kidogo. Iko kwenye 50 50.
Usiogope maneno yao,
Dhihaka zao. Isaya 51 ngapi? Kumbe ni hapo hapo. Alisome 51:7 Isaya.
Nasema hivi.
Ili usije ukatishiwa na dhihaka.
Sikilizeni ninyi mjuao haki.
Ehe, ninyi mjuao. Haya, usiende spidi rafiki yangu. Ninyi mjuao nini? Haki ni nini? Haki ni nini? Eh? Haki ni nini? Haki ni nini? Haki ni kutenda kama Mungu atakavyo. Hiyo ndio maana niliwaonesha mfano kwenye tuliona kwamba kwenye wakati tunaoishi ulimwengu unaona kwenye wakati ambao ushoga ni haki. Je, ni haki hiyo? Ni haki? Lakini ulimwenguni niliwaonesha tena kwamba ulimwengu leo, serikali za dunia, mtoto anahitajika aende shule chini ya miaka 5. Je, kulingana na msimamo wa Biblia na roho ya unabii ni haki? Biblia inasemaje? Chini ya miaka 10 mtoto asitoke mikononi mwa mzazi. Na ndio unaona kwamba mzazi anahitajika, ana kazi ya kufanya. Kitabu cha malezi ya watoto ya Kiingereza kurasa ya 312 inasema wazazi lazima waamke ili kuokoa watoto wao, la sivyo watapotea milele. Lazima kuwa na ujasiri. Mwambia huyu mtoto ni wa Yesu, sio wako. Yesu ameniambia mtoto wake atoke kwangu kwenye usimamizi wangu miaka mingapi? Si ni wa Yesu? Nyumba ya Mwadventista inasema watoto wote ni wa Yesu. Yaani hata walioshikilia wazazi, huyo sio wako. Ni wa nani? Ni wa nani? Yaani hata wale ambao mtoto ukimgusa, mtoto wangu. Yaani watoto ni wa Yesu. Yaani watoto hawa ni wa Yesu. Kwa hiyo ni lazima wahudumiwe kama ambavyo utatoa hesabu. Kwa sababu gani? Ndio maana wazazi kuna kuhukumiwa kwa sababu ya kutokumlea mtoto. Kwa sababu gani? Moja ya vitu ambavyo tutasoma, tunaambiwa kwamba tumekopeshwa na mbingu, tumekopeshwa nguvu za kiakili na kiroho, tumekopeshwa fedha, tumekopeshwa muda, tumekopeshwa karama. Sio vyetu, tumekopeshwa. Ndio maana tutauliza, umeutumiaje muda wako? Umeutumiaje kalamu yako? Umeutumiaje mtaji uliokopeshwa na mbingu? Hata watoto pia ni mkopo. Watoto pia, kwani tunastahili kuwa na watoto? Ni neema tu. Kwa hiyo tumekopeshwa. Sasa huu mkopo ni lazima Bwana akija apate na faida yake, kwamba Bwana, tazama niko hapa na wale ulionipa. Na ndio maana ni lazima uwe jasiri. Kama wewe ndio umekabidhiwa, sasa nani anakusumbua tena? Ndio imani ndio tunayohitajika, uzoefu ambao tunahitaji kuwa nao. Na ndio maana leo nabii nasema wale ambao kwa sasa 515 aya ya kwanza Pambano Kuu, wale ambao kwa sasa wanafanya mazoezi madogo sana ya imani wapo katika hatari kubwa sana ya kuanguka chini ya nguvu ya madanganyo ya kishetani na katika amri ya kulazimisha dhamiri. Na hata kama wanavumilia jaribu, watatumbukizwa katika dhiki kuu na mateso makali katika wakati wa nini? Wa taabu. Kwa sababu gani? Kamwe wakuifanya kuwa tabia yao kumtumaini Mungu. Kwa hiyo ni lazima tufanyie nini? Mazoezi imani. Na kama leo hatuwezi kufanyia mazoezi imani wakati kuna amani kidogo, unadhani kule mbele tutasimama? Hatutaweza kusimama. Na aya yake ya pili inazidi kufafanua kwamba sisi wenyewe sasa tunapaswa kujizoeza katika kuhakikisha nini? Jamani, tuko hapo eh? Tunapaswa kujizoeza katika kuhakikisha nini? Ahadi zake. Malaika wanaandika kila ombi ambalo lina moyo, ambalo lina moyo, ni afadhali kuachana na nini? Eh?
Ni afadhali kuachana na kujifurahisha na kujipendeza. Kwa nini? Kwa ubinafsi. Hiyo kwa kitambo haipo. Kuliko kudharau kuwa na umoja na nani? Na Mungu. Sasa hivi lazima tujizoeze kuhakikisha ahadi zake. Bwana, wewe umesema hili utatenda. Na hiyo ndiyo imani. Imani ni kutegemea katika neno la Mungu kwa sababu amefanyaje? Amesema. Tulikuwa tunasoma kitabu gani? Umeshaisoma?
51:7.
Isome sasa. Au ushaisoma? Haijaisha. Soma tena. Ulishia kwamba ninyi mtendao haki, mjuao haki,
Watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu.
watu ambao mioyoni mwenu mna nini? Na tumejifunza kwamba lazima tuweke nini? Maneno ya Mungu kwenye mioyo yetu. Sheria za Mungu zikae wapi? Moyoni mwetu. Sasa sisi ndio tunaambiwa tusikilize watu ambao wanajua haki, wanajua kwamba Mungu anataka tufanye nini, kwa sababu haki ni kufanya kama Mungu anavyotaka. Hiyo ndio nini? Haki. Na ndio maana wale ambao watafuata haki ya Mungu anaposema watakabiliana na mashutumu na mateso ya kiserikali. Kwa sababu gani? Biblia inafundisha wazi kwamba saa inakuja sheria za kiserikali zitapingana kabisa na sheria za nani? Hivyo wale watakaotii amri zote za Mungu watahudumiwa kama watenda nini? Maovu. Sababu sheria za serikali zinafarakana na sheria za Mungu. Tunakumbuka kipindi cha Esther?
Ndio.
Tunakumbuka kipindi cha Esther?
Ndio.
Hamani alipotoa mashtaki akasema watu hawa sheria zao zinafarakana na sheria za na taratibu sheria za taifa zote, za mataifa yote. Ni watu gani hao leo? Waadventista wa Sabato. Kesi ile ile ya Esther inarudi. Lakini nani alishinda? Hamani au Esther? Hamani au Mordekai? Nani alishinda? Kwa hiyo Mordekai anatajwa kama alikuwa anasimama wapi? Jamani, Mordekai alikuwa anasimama wapi?
Upande wa watu wa Mungu.
Kuna upande kabisa alikuwa anasimama. Mordekai alikuwa anasimama wapi? Alikuwa anafanya kazi gani pale? Alikuwa anasimama langoni. Anayesimama langoni kwa lugha nyingine ni nani? Ni mlinzi. Mlinzi ukutani. Leo mlinzi ni watu gani? Walinzi ni watu gani? Walinzi wanaosimama langoni ni Waadventista wanaohubiri kweli ya mwisho ya wakati huu. Walinzi mlangoni. Hakukubali kushushwa kiwango cha ukweli. Hata pale walipofanya dhuluma aliwashtaki. Kwa alikubali hata uhai wake utoke ili asishushe kiwango cha nini? Cha ukweli. Mlinzi langoni kama Mordekai. Alishinda hakushinda? Malizia hiyo hiyo haya.
Msiogope matukano yao, msiogope matukano ya watu.
Aha.
Wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao.
Msiogope matukano ya watu. Msiogope matukano ya nani? Wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Anamalizia anasemaje? Nini kitawala? Halijaisha.
Maana itakuwa kama vazi na funza
Hapana.
Sura ya 8.
Aya 8 inasemaje?
Maana nondo itawala kama vazi, na funza atawala kama sufu.
Aha.
Bali haki yangu itakuwa ya milele.
Ndiyo.
Na wokovu wangu hata vizazi vyote.
Amen. Kwa hiyo tunakoenda tutakutana na dhihaka nyingi sana. Unapoamua kufanya matengenezo utakutana na dhihaka nyingi mno. Lakini usiogope maneno ya nani? Ya watu. Wala usifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Wewe songa mbele. Na moja ya kitu ambacho tumeona kuhusiana na aliyetajwa kwamba anamfanyia mwanae karamu ya harusi ni mfano wa kufanya tafakari kubwa sana. Na kile ambacho cha wanawali 10. Unajua tunapotaja kwamba waliishiwa nini? Mafuta. Alafu akaanza kuwaomba wenzao. Hivi kwa lugha ya kawaida walikuwa wanawaomba nini? Walikuwa wanaomba nini? Neno la Mungu. Jibu la kwanza, walikuwa wanaomba nini?
Walikuwa wanaomba nini? Walikuwa wanaomba Roho Mtakatifu. Walikuwa wanaomba nini? Majibu tumesoma. Kuna nukuu ya kwanza kabisa mwanzo mwanzo tulianza nayo. Kuna majibu pale tumesoma. Walikuwa wanaomba nini? Uzoefu. Walikuwa wanaomba kwa sababu tumeambiwa kwamba uzoefu binafsi unahitajika. Wao hawakuufanyia huo, hawakufanya mazoezi ya imani wakati ule. Kwa hiyo wakati ule unahitajika kusimama binafsi, wanajikuta hawana tumaini. Kwa hiyo wanaomba uzoefu, wanataka kufanya tena matengenezo ambayo walipuuzia wapi? Haiwezekani. Kwa sababu muda wa kufanya marekebisho umefanyaje? Umeisha. Kwa hiyo kile ambacho walikuwa wanaomba, walikuwa wanaomba uzoefu ambao mjumbe wa Mungu leo anasema wengi sana ni wavivu mno kuupata, ila tuna uhitaji uzoefu wa kuishi pamoja na Mungu sisi binafsi tuna uhitaji, na ndio ambao utawafanya wengi sana kuanguka. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa kuwa Bwana ametusaidia sisi kusikia haya, tumuombe atusaidie kuwa na uzoefu gani? Usisubiri mume au mke aanze kufanya matengenezo. Amua wewe. Nasema mbona vita kubwa? Vita lazima iwepo. Kwa sababu tumesoma wiki iliyopita, wale ambao watafanya hivyo, wataamua kupatanisha tabia zao kwa mfano wa kielelezo cha wapi, watakabiliana na hatari kuu za kutisha za nini? Za roho zao. Hatari kuu za kutisha. Sababu unapotaka kufanya matengenezo ndio unaona uhalisia sasa. Mama anataka kufanya matengenezo, baba hataki. Baba anataka kufanya matengenezo, mama hataki. Unaona, hili ni jaribu. Lakini kwa neema ya Mungu songa, haijalishi vita ni kubwa kiasi gani, ndipo itakupatia hitaji la kufanyaje? Kuomba. Mtoto anataka kufanya matengenezo, baba hataki. Ni kama leo baba anataka kutoka mjini, mama hataki. Tuliona wiki iliyopita hitaji kubwa la kutoka wapi? Unajua wengi tunapozungumzia masuala ya kuishi mashambani, wengi wanajaa wanadhana kwamba tunamkimbia nani? Shetani. Hivi shetani unamkimbia? Kwanza uenda unabeba vitu vyako na shetani yuko ndani ya gari. Shetani kuna muda anaacha asitafute mitego ya kukusuka. Yaani mnaenda naye mpaka kule kule. Hata vibuyu vya waganga wengi wanaviweka mjini. Maporini huko huko ambako tunaenda ndio kwenye vibuyu vyao. Shetani hakimbiwi. Ila nini tunaenda kukitafuta? Ni kutafuta kuwa na uzoefu na nani? Na Mungu. Kwa sababu maisha ambayo tunaishi kwenye hii miji inakunyima muda wa kutafakari, inakunyima muda wa kuomba, inakunyima muda yani wa kusoma neno la Mungu. Hata ukasema nikae nianze kukariri basi hata nukuu, umechoka, unaanza kukariri, hii inapita. Nyimbo za kina Zuchu zinapita. Tayari imevuruga. Mara nyimbo za Wazalamu wa mjini na ngoma ikapiga hapo tena, anaweza akawa ndo anapigia nje kwako na uweze kuwafukuza, maana eneo sio lako. Kwa hiyo unasitisha. Wakati unasitisha, una hasira, ile nukuu yote inaondoka. Itawezekana kukariri au huku mjini kazi mno, labda ufanye usiku. Usiku umechoka. Na vita siku hizi ya usingizi. Nilikuwa nawapa hata ushuhuda kina mama nani pale. Nilikuwa nataka kusoma kitabu. Nikakaa chini nasoma, usingizi. Sasa mimi huwa sikubali. Mkao wa kwanza imekataa, nasoma usingizi. Nimekaa vingine usingizi. Naamua kulala usome usingizi. Nikasema hapa napiga magoti, kitabu naweka juu nasoma, bado nalala. Nikajua hii ni vita.
Na hata usiku, yani ile usiku ambao unasema naenda kupumzika, ukifika bado nyimbo wanapiga.
Ehe, saa 5 hiyo. Vita ni kubwa, yani unapiga magoti, kitabu umeweka juu hapo unasoma na unaumia, lakini usingizi unakuja. Nikajua hii ni vita. Yani nimepiga magoti na nasinzia kweli. Kwa unaona ni pambano kubwa, shetani hataki usome. Yaani kama kuna mashetani anazuia, haijawahi kutokea eti unapiga hadi magoti. Maana si unaumia, hautalala. Kuna muda nilikuwa naambia, kuna muda tunakaga na rafiki yangu Mbajo kule.
Kuna muda mnakaa kuna uchovu. Yaani kuna kipindi nafikia wote mmechoka, yaani hujafanya kazi ila umechoka, yaani hata kutembea, yaani ueleweki, unaishije, unaishia kupiga magoti mkaomba. Na huo uzoefu ulipitia, yaani ni muda kama mwezi. Kuna uchovu, nataka kuhubiri, unatembea tembea tu, na siku zinavyoenda jioni ishafika usiku. Nitafanya kesho. Asubuhi naenda, yani uchovu unakuja, yani hata kusoma unashindwa, unafanya yani hali haieleweki. Ni vita ambayo shetani anapambana katika siku za mwisho. Unawaza, shetani anapambana hivi wahubiri, wasikilizaji inakuwaje? Kama shetani anahangaika hivi mno. Yaani sasa hivi kuna majaribu mengi ambayo yanatuhitaji kufanyaje? Kuomba. Na anazuia kila namna ambayo mtu anataka kufanya matengenezo, vita inakuwa kali. Na ndio maana moja ya mambo ambayo shetani aliyapiga vita sana hata kwenye makanisa ya Kisabato. Nilikuwa namsikiliza mkaguzi mmoja wa makanisa ya Wasabato Marekani. Alikuwa anazungumza mwaka jana wa juzi nadhani. Akawa anatoa semina kwa wazee wa kanisa waliochaguliwa na viongozi wote. Akawa anawaambia, nyewe wahubiri mmechaguliwa, lakini mtambue kuna mafundisho tumeyaweka ndani ya ndoo. Akataja bucket ndani ya ndoo. Kwa hiyo mhubiri uguswe ulivyoguswa, usihubiri kitu ambacho kipo nje ya nini? Nje ya nini? Ya ndoo. Akataja matengenezo ya afya nje ya bucket, matengenezo ya mavazi nje ya bucket. Kwa hiyo mhubiri aguswe alivyoguswa, hayo mawili asifanyaje? Asiguse. Na kwa kuondoa hayo mawili tu, kanisa limemalizwa. Kwa ujumbe ukilinganisha na ujumbe wa malaika yule wa watatu. Maana vyote hivyo vinatupeleka kwenye tabia ya haki ya Kristo. Na ndio maana kwenye makanisa mengi ya Kristo matengenezo ya afya hayazingatiwi, matengenezo ya mavazi hayazingatiwi. Kwa sababu mchungaji akigusa anafukuzwa kazi. Ni bora kwenye matengenezo, pamoja na kwamba wengine hawana elimu, lakini at least wako wengi ambao wako tayari kufanyaje? Kuishi hayo maisha. Lakini kule makanisani hautaki kuhubiri kabisa, usiguse. Swala la kusuka ni mtindo wa kawaida, tena rasta. Na haimaanishi kwamba unasuka nywele za kawaida inaruhusiwa, hamna. Lakini kule mtu hajasuka rasta akapiga na miwani kanisani, kavaa wigi lake, si la Kichina si la wapi, anakuja nalo kanisani. Ni maisha ambayo ni ya kawaida wanayafanya. Lakini Mungu anataka tuishi kile ambacho anakusudia kwenye wakati huu, na inaanza na mtu binafsi. Nilikuwa naelezea kuhusiana na namna ambavyo wengi wanadhana ambao ni potofu kuhusiana na kuishi mashambani. Sio kumkimbia nani? Shetani. Ila kulingana na mifumo mingi ambayo ipo mbele yetu, tunaona umuhimu kabisa wa kuishi mahali ambapo tutamtumainia na kumtegemea Mungu peke yake. Na hayo maisha ni lazima tukutane nayo wapi? Mashambani. Tutapata muda wa kutafakari, lakini sio rahisi. Moja wa jaribu kubwa ambalo shetani watu wa Mungu wanapambana nao mashambani ni kutumia muda. Maana kule utakuwa na mambo mengi na siku zinaenda, yani utajikuta mpaka jioni unakuwa na vikazi tu, umemaliza hiki umenani, mpaka jioni hujasoma. Siku inakuja umeenda hivi, jioni inafika hujasoma. Yaani usitegemee tu unaenda kirahisi, hamna. Lakini Mungu anatupeleka kule, anajua kuna majaribu makali, ndipo tukaandaliwe, tukakomazwe kule mashambani. Kwa kadiri muda upo sasa hivi, kila siku mlilie Mungu, Bwana nisaidie niwe mahali ambapo nitakuwa na uhuru wa kukutumaini wewe. Kila wakati mlilie Mungu. Mimi naamini kabisa hakuna mtoto wa Mungu atakayepotea wapi? Mjini. Ila ambaye hakupuuzia fursa. Hakuna atakayepotea wapi? Moja ya kitu ambacho kinakuwa ni shida sana hata kwenye masuala ya kuishi mashambani ni kwa sababu kwanza sisi bado hatuna nini? Umoja. Hatuna, bado kuna ubinafsi mwingi umeng'ang'ania kwetu. Lakini ingekuwa kuna umoja, kuna watu unakuta anaweka 30.
na ana familia yake, labda ana watoto watatu, ana familia yake. Lakini bado unajiuliza huyu eka 30 na wakati huu anazifanyia nini? Wakati hizi anaweza akamuita ndugu hata watano sita, twendeni tukaishi kule eneo ulipo. Ingekuwa maisha yale ambao waliishi mitume tumekuwa nayo sasa hivi, huenda wote tungeshatoka wapi? Tungeshatoka mjini. Hilo mimi mwenyewe binafsi namlilia Mungu anisaidie. Na ndilo ambao tunahitajika kuwa nalo. Unapotengeneza mahali lazima uandae pia kwa ajili ya mtu mwingine. Tukifikia hatua hiyo, tutaishi vizuri katika ulimwengu huu na tutasaidiana kwenye safari ya kwenda mbinguni. Na kimsingi tusipofikia hatua hiyo, kuna kuokolewa. Mitume kabla ya kufikia hatua hiyo walimwagiwa mvua ya vuli. Walimwagiwa mvua ya vuli na ya masika, ipi kubwa? Ipi kubwa? Kwa hiyo uzoefu wa wanafunzi wa mitume wa mwanzo na uzoefu wa wale wanaomwagiwa mvua ya masika, ni kina nani wanahitajika kuzidi? Wa nini? Kwa hiyo sisi tunahitajika kuzidi ule uzoefu. Kama mitume walifikia uzoefu wa umoja kiasi kile, usione kwamba Anania na Safira ilikuwa ni jambo dogo. Nifikia mahali nikauliza, hivi wewe umeteseka sawa kwa lugha ya kibinadamu, ukajenga nyumba yako, ukauza hela milioni 100, usitumie hata senti, uilete hapa ipigiwe budget. Ni jambo rahisi? Eh? Ni jambo rahisi? Sema wewe, mimi hela yangu nimetesekea hivi, nimepigwa na ajali barabarani, halafu nimeuza yote milioni 100 niilete kanisani hapa waipangie budget. Budget kwenye hela yangu. Sasa inatakiwa tutoke kwenye hela yangu mpaka tuje kwenye nini? Hela yetu. Na hilo pia tunahitajika kumlilia Mungu. Maana tusipofikia hapo tutafanya tu usanii na tutasubiria alama ya mnyama, hatutaenda mbali. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunahitajika kuvishinda Waadventista wa Sabato wana matengenezo ni ubinafsi. Bado kuna ubinafsi mwingi. Ubinafsi ndani ya kanisa, ubinafsi ndani ya familia. Jamani, tunajua ile ndani ya familia pia kuna ubinafsi. Kwa sababu ya kuzungumza na watu wengi, familia nyingi, unajua kuna matatizo mengi sana. Ndio maana mjumbe wa Mungu anatuambia kitu 485, soma hapo. Pambano Kuu 485, 485 aya ya kwanza.
485 aya ya 5.
485 aya ya kwanza, Pambano Kuu anasemaje?
Kuvunja sheria.
Kuvunja sheria na uhalifu. Ehe.
Kuvunja sheria na uhalifu, ubadhilifu na upotofu na uharibifu vinasukumwa ndani yetu kama mkondo unaoangamiza.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Shetani anatenda kazi ndani ya familia,
Shetani anatenda kazi wapi?
ndani ya familia,
Jamani, kazi ya shetani ofisi yake iko wapi?
ndani ya familia,
Shetani anatenda kazi wapi?
ndani ya familia.
Kazi gani? Endelea.
Bendera yake inapepea hata katika nyumba za Wakristo mabingwa.
Wakristo mabingwa tunazungumzia wana matengenezo. Bendera ya shetani inapepea ndani ya nyumba za Wakristo wana matengenezo. Bendera gani inapepea? Soma hapo, ametaja vitu vingi.
Kuna wivu,
Kuna wivu,
kuhusiana vibaya, unafiki, mafarakano na matengano,
kuhusiana vibaya, unafiki, mafarakano na matengano, kingine na kingine, ehe,
ushindani, ugomvi, usaliti wa tumaini takatifu na kuendekeza tamaa.
ehe. Na ukiona ukajifunza hayo mambo yote kwenye nyumba ya Mwadventista wameeleza kwa upana sana, utaona ndiyo matatizo mengi sana yanayofanya hata ndani ya familia kukaa na ubinafsi, wivu, kuhusiana vibaya, mashindano, unafiki, ugomvi, usaliti wa tumaini. Usaliti wa nini?
Tumaini takatifu.
Tumaini takatifu. Ni lipi hilo?
Kuendekeza tamaa.
Na kuendekeza tamaa. Sura ya 18 ya nyumba ya Mwadventista imeelezea sana hicho kipengele cha mwisho. Kwa wale ambao wanacho. Wangapi wanacho kwanza? Wangapi wanacho? Tukitafute. Kama tuna watoto, ni lazima uwe na kitabu cha malezi ya watoto.
Kama una familia, ni muhimu kuwa na kitabu cha nyumba ya Mwadventista. Kama ni kijana unatamani kuingia kwenye familia, ni lazima uwe nacho nyumba ya Mwadventista au malezi ya watoto, na vigezo vingine vingi sana ambavyo vimeelezwa mle. Kwa mfano kwenye malezi ya watoto imesema wakati mtu anatamani kuwa baba au mama, yani unatamani kuingia kwenye familia, ni makosa kuingia humo ikiwa hana uwezo wa kumtibu mtoto wake bila kumpeleka wapi? Babeli. Kwa hiyo sina uwezo wa kumtibu mtoto bila kumpeleka Babeli, hufai kuingia huko. Lazima uanze kujifunza. Mambo yanaongezeka. Tutaenda kuangalia vitu vingi ambavyo tuligusia kidogo tu wiki iliyopita kuhusiana na vile ambavyo vinakuja na yale maswali ambayo tulijifunza pale nje. Kwa hiyo kuhusiana na kuishi mashambani, Bwana atatusaidia. Najua wengi wanatamani, si ndivyo? Jamani, kama utamani sasa hivi itakuwa ni hatari. Huenda hakuna lugha ya ushawishi mwanadamu ataongea, ila kimsingi muda tunaoishi na hali ya mambo inayoendelea ingekuwa ni ushawishi tosha kwamba tunahitajika kuwa wapi? Mashambani. Lakini tutahitajika kuhubiri wapi? Bwana ndiye atakayemaliza kazi yake. Unajua kuna wengi wanajidanganya kwamba tunahitajika kufanya kazi na pesa inafanya kazi ya Mungu. Hela haifanyi kazi ya Mungu. Desire of Ages inasema hivi, kitakachofanya kazi ya Mungu ikamilike ni watendakazi wanyofu wa moyo kuingia kazini, sio pesa. Mfumo si una hela? Mpaka milioni 700 zinaibwa, unafikiri hawana hela? Wanafanya kazi ya Mungu? Hapana. Ila Mungu anaruhusu pesa iingizwe kwenye kazi ni kwa sababu amewapatia watu wake nini? Pesa. Ili wasije kuhukumiwa hatia, inabidi na zile zihusishwe tu. Si unajua hata sisi hatufai kufanya hii kazi. Malaika wangehubiri wakamaliza hii kazi, ila ni neema tu kushirikishwa. Kwa kuna wengi wana mashaka. Lakini hayo mashaka tungekumbuka hata kile alichokifanya Yesu. Mdomo wa samaki unatoa hela. Ni kuonyesha kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kumaliza kazi yake. Ila kinachohitajika sisi kwanza kujitoa, kuwa wanyofu wa moyo, na kazi itamalizika. Na tuliona ni kazi gani? Ya kufananisha nini? Kufananisha tabia zetu kwa mfano wa kielelezo, ndipo ambapo tutakuwa na nguvu ya ushawishi ya kuwaleta wengine kwa nani? Kwa Kristo. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tunahitajika kuifanya kwa ajili ya wakati huo. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kabisa, usiache kumlilia Mungu kila siku. Na usiweke mashaka usema, yani mimi naamini kabisa hakuna mtoto wa Mungu atapotea kwenye mji ambaye hakupuuzia kila fursa ambayo Mungu amempatia. Wala usiwe na hofu kwamba muda utaisha, nitafungiwa ndani ya miji. Wote ambao watamlilia Mungu kwa uaminifu kabisa, hatimaye watatoka. Tusimame tuimbe, alafu tumalizie kipengele cha mwisho. Lakini nione kama kuna mtu ana swali. Kama kuna mtu ana swali, lipo swali, kuna nyongeza kwa hapo? Kuna nyongeza jamani? Tusimameni tuimbe. Simameni tuimbe. Naomba huku mpendekeze wimbo. Wimbo, pendekezeni wimbo. 196. Kitambo Bwana yuwaja. Kitambo Bwana yuwaja. Tuimbe. Kitambo Bwana yuwaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa, vito vizuri kweli vyenye thamani, Wafalme vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndiyo vito ving'avyo mali yake kuu, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Asante Mwenyezi Mungu Baba mbinguni, asante kwa neema yako na upendo wako. Asante Bwana kwa kuendelea na sisi ukiwa pamoja na sisi katika kujifunza vipindi hivi. Naomba Bwana uzidi kutujalia roho yako, nguvu zako takatifu, upate Bwana kuiweka ndani yetu ili tukaelewe na ujumbe, tukapate Bwana kukusubiri tukiwa tumeelewa mafundisho haya matakatifu ambayo Bwana tumekusanyika hapa kwa ajili ya kujifunza. Kazidi kumuongoza mtumishi wako ambaye umemwandaa katika siku hii ya leo Bwana. Aendelee Bwana kusema nasi kitu ambacho kitatuandaa katika ufalme ule wa mbinguni, ili Bwana pale ujapo tuwe tayari, maana Bwana tunajua nguvu ni za kwako za kutuandaa wewe. Sisi Bwana ni kutii amri yako Bwana kwamba tukusanyike sehemu hii kwa ajili ya kujifunza ukweli, lakini naamini ya kwamba bila nguvu zako kuhusika Bwana hatuna ambacho tutaelewa. Lakini Bwana ukihusika katika masaa haya na majira haya ya kuendelea kujifunza ukweli wako mtakatifu, tunajua kwamba Bwana tutaelewa maandiko haya na tutaelewa kile ambacho kinasema, maana ndilo kusudi lako Bwana, ili tuelewe ukweli. Maana hatutaweza kuingia katika lango lako la mbinguni pale mahali ulipoenda kuandaa bila kujua ukweli wako uko kwa namna gani. Maana umesema katika Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana katujalie nguvu zako, uwezo wako ulio mwingi wa thamani sana, ambao tunajua ni upendo, tena upendo wa agape, upendo ambao Bwana hauwezi kupoa kama upendo ambao yuko nao mwanadamu. Mwanadamu sisi tunachoka, lakini Bwana mfalme wa amani, wewe uliye na nguvu, tunajua kwamba Bwana sisi tumewahi kutenda dhambi, lakini tunaomba msamaha, lakini unatusamehe Bwana. Kazidi kuangalia Bwana makosa yetu kayasamehe.